Wakaingia huko, wakaacha ule unyofu Mungu aliowaumba nao, tukaacha ule unyofu Mungu aliyotuumba nao. Lengo la semina hii ni kuturejeza kule ambapo Mungu alitegemea tuwe, alikotuumba tuwe, alivyotuumba tuwe.
Hallelujah.
Ule unyofu aliotuumba nao sasa urudi ndani mwetu, mahusiano yetu mazuri na Mungu yarudi tena kusimama.
Amen.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tazama, hili tu nimeliona, hili tu nimeliona. Mungu amemuumba mwanadamu akiwa mnyofu,
Amen.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi, wamefanya mipango yao mingi, wamefanya maarifa yao mengi, wamebumbabumba, wamebugi step. Haleluya, haleluya, tumebugi step. Ndio maana wakati mwingine tunaishi katika wokovu kama mayatima na kama wajane, ingawaje tuna Bwana, ingawaje tuna Baba. Inafika mahali mtu anafika mahali anaona kama kuokoka ni kulaaniwa. Yaani unaona kama wokovu ni laana, maana kile unachokifanya hakiendi. Tatizo sio Mungu. Mungu ni baba yetu mwema, lakini pia baba yetu huyu ni Mungu wa kanuni.
Amen.
Is the God of principles. Yaani ni Mungu wa kanuni. Hajawahi kujipinga. Hajawahi, na wala hana mpango wa kujipinga wala kulipinga neno lake. Alichokisema anakitimiza. Ahadi zake ni kweli na amini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati mwingine anakuacha kwanza uende huko, utangatange huko, ujaribu jaribu huko, upigike huko. Na ndio maana Baba Askofu amesema watu wengine wanaonekana kama wagonjwa. Ngoja nikwambie, kwenye wokovu hakuna ugonjwa, kwenye wokovu hakuna kurogwa, kwenye wokovu hakuna uchawi, kwenye wokovu ndani ya Kristo hakuna hata kufa. Unakufa unakwenda wapi? Tukitimiza siku zetu tunalala. Biblia inasema Ibrahimu akatimiza siku, Daudi akatimiza siku, akalala pamoja na baba zake.
Amen.
Wakolosai anasema heri waliolala katika Kristo Yesu. Tunalala. Wakati wetu ukifika tunalala. Tena sio premature, sio unakufa kufa tu na miaka 20, 70, 80. Hata 80 ni wale wasiokuwa wasiomjua Mungu.
Hallelujah.
Sisi tumeahidiwa, nilishawahi kusema hapa kanuni ya Mungu. Mungu amezungumza habari ya maisha, lifespan ya mwanadamu vinywa mara tatu. Miaka 100 na 80. Ukiunganisha inakuwa 270. Ukiweka katika kugawanya mara tatu unapata 90. Below 90, chini ya miaka 90 hupaswi kufa wala kunusa kifo. Yaani hata kufikiri unaondoka hupaswi kuwaza. Unawaza unaenda wapi? Unawaza unaondoka unaenda wapi? No kia. No wa iki. Baugambira bati ndiwa ekundiwa. Mbingu ni ya milele, ukae utumike kwanza, lakini uishi kwa ajili ya makusudi ya Bwana. Kama Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Sio unakaa kizezeta.
Amen.
Sio tu kusema Bwana asifiwe. Kuna zaidi ya Bwana. Mwambie jirani yako kuna zaidi ya Bwana. Yesu asifiwe. Mwambie kuna zaidi ya Bwana asifiwe. Hata walevi si wanasema Bwana asifiwe kwenye mabaa? Kwani ni neno gumu hilo? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuishi kwa makusudi ya Mungu.
Amen.
Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Mungu, akalala pamoja na baba zake. Haleluya. Haleluya. Haleluya.